It's a Tuesday and tumechagua kuwa na furaha.
Waswahili wanasema Jumanne. And kubwa sana. As you can see, we happy right now. Japo wakati sisi tumechagua kuwa na furaha, Ziza, kuna watu wamechagua kuwa na jealous kwenye maisha yao. Hivi nini kinaweza kikafanya ukawa na jealous kwenye maisha yako, Ziza?
My friend, unapenda kweli mimi kunidhalilisha?
Tell me. Yeah, no, tunaenda hata mimi nitakwambia kwangu. So tell me.
Yaani from nowhere tu mtu aje hapa eti amkute mjumbe Tei hapa na take can I hug you Tei?
Yeah, come on.
Nigga, come on.
Ziza utakuta amekaa hivi anakuangalia.
Kuangalia.
Anakuzumu. Moja kati ya ngoma ambayo tutaenjoy nayo siku ya tarehe 7 pale Mlimani City ni Jealous kutoka kwa Fireboy, mwite Fireboy DML.
Jealous. Cowboy.
Unaweza kaimalizia fresh sana, so utakutana na Ziza pale kwenye red carpet na ma access yake yote. Make sure ukimwona Ziza popote alipo na mic unamtafuta kwa sababu atakuwa na vitu vizuri vingi kwa ajili yako.
Usisahau pia nitakuwa na mjumbe Tei kama kawaida.
Ngoja unatakiwa kusimama hivi.
Alright.
Unatakiwa kusimama hivi. Hizi ndivyo ambavyo tutasimama.
Na ukiona picha zetu kwenye social media make sure unazilike vya kutosha kwa sababu Tei kuna kitu kanionyesha mimi sitaki kusema.
Mwenzangu, mambo yanakuwa ni mazito sana.
Kikubwa tunakwambia hivyo ili uwe ready, jiandae, jichange change, jipange pange, mwambie mwenzako, mwambie na mwenzake.
Yeah. Yes. Yep.
Tutakutana pale ku have fun, ku enjoy as you know.
As you know, pale Mlimani City ambapo Fireboy na timu kubwa sana ya wasanii kutoka nchini Tanzania watakuwepo pia.
Yes.
Kuanzia kesho tutaanza kumention wengi wengi ambao watakuwepo na matukio kadha wa kadha ambayo yatatokea pale Mlimani City.
Yeah. Basi ndio hivyo, karibu sana kwenye News Basement ya Clouds Digital, ni Clouds Media pale kwenye YouTube. Make sure kwamba una subscribe na unakuwa wa kwanza kufahamu nini na nini kutoka hapa kwetu. Mimi naitwa Ziza.
Usije ukajichanganya kuweka mkono kama nilivyoweka mimi kwa Ziza, kwa sababu mimi nitakuwa na jealous. Mimi ni mjumbe Tei.
Tuna break kidogo, tukirudi tunao mengi kwa ajili yako, usiondoke.
Yep.
Tuanzie Home Sweet Home Tanzania na tuanzie kule mkoani Geita ambapo wilaya ya Nyang'hwale kwenye kijiji cha Ibambila ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amethibitisha ya kwamba jana asubuhi Novemba 2 kuna ajali mbaya ilitokea.
Be. Okay. Whoa.
Ajali hiyo ilihusisha gari lenye namba za usajili T 186 DPR ambalo lilikuwa linaendeshwa na Augustino Simbeye ambaye amewagonga wanafunzi wanne wa shule ya msingi Ibambila ambao walikuwa wanavuka barabara wakielekea shuleni na kusababisha kifo chao hapo hapo.
Okay. So sad.
Tena inasikitisha sana, lakini tukamsikilize hapa kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe wakati anatolea ufafanuzi undani wa tukio hilo, ni nini haswa kilitokea. Karibu sana kamanda kwenye News Basement.
Asubuhi ya leo tumepata tukio kubwa, tumepoteza vijana wanne watoto wa shule ya msingi ya wilaya ya Nyang'hwale kutokana na ajali eneo la Karuma, kata ya Nyang'hwale, tarafa ya Nyang'hwale, wilaya ya Nyang'hwale, mkoa wa Geita. Gari lenye namba T 186 EPR Toyota Harrier ilikuwa inaendeshwa na mtu anaitwa Agustino Sibeye, miaka 38. Huyu ni afisa ardhi wilaya ya Nyang'hwale, huwa anaishi Geita mjini. Kwa alfajiri ya leo akawa anatoka Geita anaelekea kazini kwake Nyang'hwale. Huyu kufika eneo la Karumwa amewagonga wanafunzi wanne na kusababisha kifo hapo hapo, wanafunzi wa shule ya msingi. Wanafunzi hao wa kwanza anaitwa Kale Matias Kisinza na miaka 15. Huyu kijana ni mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Ibambila. Mtoto wa pili ni Julius Fikineo Joseph na miaka 7. Huyu ni mtoto wa darasa la kwanza shule ya msingi Ibambila. Watatu anaitwa Tobias Marco Nzenagi miaka 19. Huyu mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Ibambila. Na huyu anaitwa Shukrani Masumbuko Petro miaka 14. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Ibambila. Wanafunzi hao wamefariki hapo hapo kutokana na ajali hiyo, na huyu afisa ardhi amekamatwa na jeshi la polisi.
Unajua inasikitisha sana.
Yeah, sana sio kidogo. Na moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha ajali za barabarani kwa hasa kwa nchi zetu za Kiafrika, cha kwanza ni ubovu wa magari yenyewe, cha pili ni mwendo kasi, cha tatu ni miundombinu.
Cha nne ni uzembe wa watumia barabara, hasa madereva,
Cha pili cha mwendokasi ndo kimesababisha yote haya, na kiukweli nadhani wanatakiwa pia kumpima akili, kwa sababu watoto wanne tei, kweli hukuwaona watoto wanne kama wanavuka barabara.
which is bad. Yeah. Sasa unaweza kukuta alikuwa kasi wakati huo yuko mwendo kasi, hawezi kuicontrol gari yake, alafu labda kichwa na vitu vingine, yani anawaza vitu vingine, anaogopa vitu vingine, sasa akaja akasababisha madhara kama hayo. Ndo pale siku zote tunaongea hapa jamani, tufuate sheria. Mbona rahisi? Ukiambiwa tembea sijui spidi labda 50, nenda. Ukiambiwa nenda 30, nenda, yani usizidi 50 kwa sababu ni makazi ya watu, piga. Sasa sisi inakuwa hivi, nitafukia nikisimamishwa siku na simu nitapiga mbili tatu afu nitatoka. Ndicho ambacho tunakifanya, tunaleta madhara kama hayo.
All in all, sisi tunawatakia kipindi hiki cha ugumu ambacho wanakipitia wazazi wa watoto hawa.
Yeah. Yeah.
Tunaombea subra na uvumilivu wa kutosha, na Mwenyezi Mungu pia awapumzishe salama watoto hawa mahala pema peponi.
Amen. Amen.
Amen. Tukitoka huko Geita Tei, twende moja kwa moja mkoani Kagera, wilaya ya Muleba, kijiji cha Kikagati,
Kagera. Hatujawachaacha watu wa Kagera hapa karibuni, tupo nao
ambapo kamanda wa polisi amethibitisha ya kwamba wanamshikilia mtu anaitwa Faraji Yunus mwenye miaka 44 kwa kosa la kuwaua watu wawili akiwemo na mke wake kwa kosa la wivu wa mapenzi.
What?
Mambo yale yale ya Jilas.
Mapenzi, yani love I love. What I love.
Tukio hili lilitokea Oktoba 29 na baada ya uchunguzi ndio ripoti imetolewa siku ya jana, ambapo kamanda Revocatus anasema mtuhumiwa alikuwa akimtuhumu shemeji yake ambaye ni mke wa mdogo wake anaitwa Shadia Yusuf, na alikuwa anasema shemeji yake huyu amekuwa akimtafutia mke wake wanaume, na kuna mwanaume ambaye alikuwa anakuja mpaka hapo kwa shemeji yake ndio alikuwa na uhusiano na mke wake.
Yeah.
Jamani, alibainisha ya kwamba baada ya ugomvi kuwa mkubwa, mke wake aliondoka na kwenda kukaa kwa huyo mwanaume kwa siku kadhaa.
Du.
Baada ya kugundua hilo, mtuhumiwa alikwazika na mkewe aliporudi alichukua shoka na kumshambulia mpaka kifo chake.
Wo.
Baada ya kutoka hapo, Faraji alienda nyumbani kwa shemeji yake, mke wa mdogo wake, na alikuwa anamtafutia wanaume mke wake, naye alikatwa na shoka na kusababisha kifo chake papo hapo.
Man.
Waliouawa kwenye tukio hilo ni Nadia Cornell mwenye miaka 30 ambaye ndiye mke wa mtuhumiwa na Shadia Yusuf, huyu ni shemeji yake. Baada ya kufanya hivyo, mtuhumiwa alikimbia, lakini baadaye alijisalimisha katika kituo cha polisi Rubale, wilaya ya Bukoba vijijini. Kamanda Malimi anasema jeshi litaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na upelelezi utakapokamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani.
Tukio la kinyama linasikitisha, linasononesha, linaumiza, kuchukua sheria mkononi, but tahadhari natoa. Hizi za kuitana cousin.
Cousin!
Mtu na huyu ni nani? Huyu cousin yetu, afu tunaenda kwa dada tu cousin yetu. Easy easy easy. Mimi sizi.
Asa hiyo kuzo umeiona wapi? Kuzo!
Watu wanapiga sana kuzo kuzo.
What's up kuzo?
Mimi ukuzo huko. Tena ukuzo. Sio, siliungi mkono ili tukio, siliungi mkono, lakini hebu unajua kumekuwa kuna kesi nyingi kama hizi ziza. Yaani za mke wa mtu au mume wa mtu kufanyia machafu yake kwa ndugu yake. Yaani kama hivi Ziza, mimi wewe si wewe tunakuwa tuko kitu kimoja. Kwa mimi sitaki Ziza ujue, najifanya naenda kwa ndugu yangu, ndugu yangu ndo master sasa. Naenda kwa master, nikienda kwa master pale kumbe ndo nampigia bebe bebe. Anakuja tunapiga story, tunamalizana, tunapanga michongo yetu kwa sababu nilikuwa nafuatilia story inaonesha kabisa kwamba huyu mwanamke wakati yupo kwenye ndoa, upande wa pili alikokuwa anachepuka, kumbe alikuwa ameshafanya hadi process za kuoana na wao pia. Wakati nafuatilia story, ndicho ambacho kikanishtua kwamba kule kwa mdogo wake ambaye yule naye amefariki, kule kulikuwa kuna mipango mkakati imewekwa mpaka swala la kuoana, kwamba unachepuka, umenogewa, ulikuwa kidogo unaiba unaiba unaiba, ukanogewa, mkataka kuoana. Sasa mwamba akasanuka mapema, ndio ile akachukua hizo hatua mkononi, which is bad kuchukua hatua mkononi, lakini kina shemeji leteni tu ushemdaling, afu tunawaangalia. Mimi nakuzoom tu na ushemeji wako ambao unaleta, afu mambo yanakuwa sivyo ndivyo. Shauri yako.
Alright, na kwa story hiyo ngumu kumeza kutoka huko mkoani Kagera, naomba tu break kidogo, tutakaporejea kwenye News Business itakuwa ni kimataifa.
Wakati tuna break, naomba nikwambie, heshimu sana mashemeji zako kwa sababu ndio wanajua ukweli kuhusu ndugu yao.
Wabaya shemela.
Shemdaling.
Kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube, asante kwa sababu umechagua kusubscribe, asante kwa sababu tei leo.
Kusubscribe. Nipo hapa na kaka kijilasi jilasi kibabe babe, kuzo kama kuzo, awi kuzoling.
Makuzo, Makuzo, hi. Alright. So, tumemaliza nyumbani Tanzania ambapo tulienda Geita, tukaenda Kagera pia.
Kuzoling. Yep.
Sasa hivi ni zamu ya huko kimataifa na tuanze huko Marekani.
Yeah. Kimataifa. Marekani.
Wakati sisi tumemaliza uchaguzi mkuu ambao Rais Dr. John Pombe Magufuli amepata ushindi kwa kishindo, wenzetu Marekani leo ndio wanashiriki uchaguzi mkuu.
JPM. Aha, Marere.
Tayari Joe Biden na mpinzani wake ambaye ndio rais wa awamu iliyomalizika Donald Trump wameshamaliza kampeni zao kwenye majimbo yote makubwa, na kwenye majimbo yote mvutano ulikuwa ni mkubwa, kila mtu akionyesha namna anavyoweza kuwasaidia watu wa Marekani hususan kwenye janga la virusi vya corona.
Of course, yeah. COVID-19.
Mpaka sasa tayari kuna Wamarekani milioni 93 wameshapiga kura za awali na kila upande unasisitiza kuwa wapo njiani kuelekea kwenye ushindi.
Whoa.
Wanachama wa Democratic ambao Joe Biden ndio mgombea wamekuwa wakijihakikishia ushindi kwenye mitandao ya kijamii, lakini aliyekuwa mgombea wa chama hicho hapo mwanzo mwanamama Hillary Clinton amewaonya na kuambia hata yeye mwaka 2016 alishinda kwa kura zaidi ya milioni 6.
Yep. Okay.
Lakini alishindwa kuchukua nchi kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Marekani wanaomchagua rais ni wajumbe wa majimbo wanaitwa Electoral College, na jumla ya majimbo yaliyosimamiwa na wajumbe hao yanafika 538, na ili mgombea upate urais unatakiwa upate angalau kura 270 kati ya majimbo hayo 538.
Umeona? Wajumbe kama wajumbe, umewasikia? Yaani sio kwamba wajumbe wanapatikana tu nchini Tanzania, hata Marekani wajumbe kama wajumbe. Huku utachaguliwa, utachaguliwa, lakini wajumbe wakikukataa imekula kwako. Kwa hiyo wajumbe kama wajumbe wakikupitisha kwa kura nyingi, basi unapita kama ambavyo imeeleza hapo. Lakini pia nimeona hata kwa wasanii Lil Wayne ameposti picha akiwa na Donald Trump, kavamiwa na Wamarekani weusi, wamempiga. Wamempiga vizuri. 50 Cent akiwa ni mmoja wapo kati ya watu waliompiga.
Lakini pia nimeona moja kati ya story kwamba kuna some of vurugu zinaendelea kwenye mitaa tofauti ya Marekani.
Yani Marekani, kwa sababu kilichokuwa kimetokea, kuna watu ambao walikuwa wapo kwenye kulikuwa kuna basi la Joe linapita, alafu kuna watu ambao gari zao zimevalishwa zile stika na nembo za Trump, zimevamia ile basi na kutaka kuanza kuleta fujo. Good enough, ile fujo ikawa imeisha, lakini pia ikaenda viral kidogo. Kuna msafara mwingine ambao ulikuwa ni wa Trump, watu wa Biden pia wakaingilia na wenyewe kama wakataka kuleta za kuleta, lakini usalama ukawa ume take place kama kawaida. Ila tatizo ni Wamarekani weusi kuonekana kumsapoti Trump. Ukionekana unamsapoti Trump waziwazi mitandaoni wanakuchenchia. Yaani kwamba kama unamsapoti chini chini huko, pigeni picha zenu chini chini, lakini usimsapoti public, wana mind sana.
Kwenye social media.
Ndicho ambacho wamemind hata Lil Wayne mara baada ya kufanya hivyo, kama ndio kinoma noma. Good enough, sisi kwetu imeisha kama hivi. Maisha mengine yako sawa, kuna matamko yakatolewa, kuna watu wakasema tuendelee, wengine wakasema tutafanya usafi, basi sisi tuko vizuri, tuna amani, maisha yanaendelea hapa vizuri.
Kuna video moja unajua ile nyimbo ya inaitwaje ile? Nakuja mama nautokei mama
Mama we nakuja sasa, utatokea, maisha mengine yaendelee.
we. Utaelewa masoja wanaimba hiyo sasa. Utaelewa. Shout out kwa kwamba umetazama. For me, upande wangu mimi nimekamilisha hivyo kutoka huko Marekani na ilikuwa ndo kimataifa. Tuende tuka break kidogo. Tutakaporejea pia Tay leo ana package yake kubwa hapa hapa kwenye News Basement ya Clouds Media.
And then so wanasema stay right there. Sawa, ya leo imekuwa tofauti kidogo vile ambavyo umezoea mimi na Ziza, alafu mimi natoa story leo. Ndugu yangu Master Tindwa kutoka Choice FM, lakini pia kutoka Alasiri ya Clouds TV tunaye, yeye atakuwa anatupa story kuhusiana na hii ni Road to Kariakoo Derby.
Ama Dar es Salaam Derby.
Yes, sasa Simba na Yanga tunafahamu ni utamaduni, yani ni zaidi ya game la kawaida.
Yeah.
Yani Simba iwe nzuri au iwe mbaya kupitiliza, Yanga iwe nzuri au mbaya kupitiliza, lakini when it comes Simba na Yanga wanakutana Master, tunafahamu iko tofauti.
Yeah, of course. Inakuwa special day, yeah.
Tukumbushe tu vitu vichache kuanzia leo mpaka kuelekea Jumamosi, tutakuwa tunatupa tips vitu vichache vichache ambavyo tunaweza tukawa tunakumbuka au hatukumbuki kuelekea game hii. Leo tunakumbushwa nini kuhusiana na hii dabi?
Kwanza hii ni gemu ya kwanza ya msimu huu 2020 2021.
Okay.
Lakini pia itakuwa gemu ya kwanza baada ya Rais John Pombe Magufuli kupata awamu ya pili katika miaka 10 ya utawala wake.
Okay. Okay.
Nikirejea nyuma kidogo, wakati Mzee Kikwete anaondoka 2015 anampisha Magufuli.
Magufuli, yep.
Septemba 2015 ulikuwa mchezo wa mwisho kwa Rais Kikwete kabla hajakabidhi kijiti kwa Magufuli.
Okay.
Yanga walipata ushindi wa mabao 2-0, Balimi Busungu pamoja na Tambwe Hamisi.
Okay. Okay.
Na baada ya Magufuli kupata kijiti April mwaka 2016 ulikuwa mchezo wa kwanza wakati Rais Magufuli ameshaingia madarakani.
Yeah.
Simba na Yanga mchezo wa kwanza ulifanyika 2016 mwezi April, na Yanga akapata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Simba, goli la Hamisi Tambwe pamoja na Donald Ngoma.
Okay.
Na Mchezo huu baada ya miaka 5 sasa Magufuli ameaga mitano ya kwanza.
Mitano ya kwanza kaingia mitano ya pili.
Mchezo wa mwisho wa Simba na Yanga, nazungumza mchezo wa ligi kuu.
Ah, kipindi hicho.
Yani mchezo wa mwisho wa Simba na Yanga wa ligi kuu miaka 5 ya Magufuli, mchezo wake yani wa mwisho, Yanga alipata ushindi wa goli 1-0, Bernard Morrison.
Okay. Ah, kipindi hiyo.
Yes, ule ni kwa mchezo wa mwisho wa ligi kuu Simba na Yanga.
Leo okay.
Mchezo wa mwisho, nisikilize, mchezo wa mwisho wa ligi kuu Simba na Yanga miaka 5 ya Magufuli.
Yeah.
Walimkaribisha kwa magoli mawili, alifunga Donald Ngoma pamoja na Tambwe, walimwaga goli moja la Bernard Morrison. Huu ni mchezo wa kwanza, Jumamosi tarehe 7 saa 11 pale kwa Mkapa. Nini kitatokea upande wa pili?
Morrison yuko upande wa pili saizi.
Lakini hatowepo sababu yeye anatumikia adhabu ya kukosa michezo mitatu, na huo utakuwa mchezo wa tatu.
Okay. Ana zile kadi zake zile mitatu ya.
Mchezo wa kwanza ameshakosa, mchezo wa pili ameshakosa, huo utakuwa mchezo wa tatu.
Yeah.
Kwa hiyo nini kitatokea?
Okay.
Je, watamkaribisha awamu hii ya pili ya Magufuli kwa ushindi wa nane? Mimi na wewe ni watazamaji na wasikilizaji. Tarehe 7 pale kwa Mkapa patanuka. Sababu Yanga sio, tuache fitina, ipo vizuri.
Ehe.
Simba ipo vizuri. Sababu Yanga hajapoteza hata mchezo mmoja mpaka kufikia hivi leo.
Okay.
Simba imepoteza michezo miwili. Lakini Simba ni timu ambayo imeundwa muda mrefu na ipo misimu mitatu mfululizo, wao ndio mabingwa watetezi, wamechukua ubingwa mfululizo. Na wana kikosi ambacho kimekaa muda mrefu kwa pamoja. Wanacheza vizuri sana. Ile wanasema pira biliani, pira nini tutaliona, pira kababu.
Yeah.
Juma na uwanja ule pale.
Au itakuwa ni mpira makande.
Yes. Kama pira makande, pira asili magimbi, pira trupa tutaiona.
Bwana.
Wao wanasema pira chukuchuku. Yaani wanasema pira chukuchuku.
Bila chukuchuku.
Tarehe 7 mwezi huu kwa Mkapa saa 11 jioni tutakuja kuona pale.
Hiyo ni kutoka kwa Master. So kesho pia tutakutana naye au tutakuwa na Master hapa, atatupa labda tip nyingine ambazo atakuwa nazo. Na wewe kama unao ya kwako, acha comment hapo chini kwenye sema kuandika comment hapo kwenye YouTube channel iache, and then sema lolote lile kuhusiana na hii dabi, Kariakoo dabi ama Tanzania dabi, si ndio eh? Au Dar es Salaam dabi, unaweza kaita vyovyote vile kwa sababu ni dabi kubwa sana, and then Master atakuja na tips zake nyingine.
Yes. Yes, yote fresh ya.
Lakini kutoka Uganda, Yoweri Museveni pamoja na possibility ya Bobi Wine kuingia kwenye kinyang'anyiro ni kubwa sana, so let us wait and see. Bobi Wine ataibuka kidedea ama ndo Yoweri Museveni ataendelea vile vile. Leo ngoja nisiwe mwongeaji sana kwa sababu Master amemaliza kila kitu, au sio? Umetisha sana mzee. Nimemalizana na ndugu Master hapa.
Yani, thank you so much Master kwa kujoin na sisi.
Yeah.
Mmoja wa mchambuzi. Mimi nilikuwa nawaangalia sana pale.
Anapenda vitu vyake fulani. Umetulia ukaweka hadi mkono hivi. Ah, jamani, hadi mkono hivi.
Why you didn't even ask yeye account yake Instagram ili watu wawe wanamcheki, wamcheki, wamfollow nini?
Anatumia Master Tindwa, Master ya Masteri, yani Masteri ile ER. So ni Master Tindwa, unaweza kumcheki kababu fulani hivi, utakutana kana mambo mengi mazuri pale, kila kitu kinakuwa kiko fresh sana.
Wewe, CMG hamna babu, you know.
Kuna na jilasi, mwendo wa jilasi, nimeweka jilasi.
Ni jealous leo. Asante sana. Leo tumechagua kuwa na Master hapa kwenye News Basement ya Clouds Media.
Yeah. Yep.
Endelea kusubscribe ili uendelee kufahamu mengi yanaendelea. Road to bwana mgeni wetu kutoka Nigeria.
Fireboy.
Fireboy.
Unajua mimi ukisema Fireboy unamalizia ile Demel. Umeona nilivyoing'ata?
Jamel.
Demel. So ni Fireboy Demel.
Yes, so tunakuambia wewe endelee kutazama na kusikiliza platform zetu za hapa Clouds uweze kufahamu jinsi utakavyopata tiketi yako na utakaweza kuwa sehemu ya historia hii hapa Dar es Salaam.
Yeah. Vizuri kabisa. Na itakuwa ni Mlimani City.
Na unajua shule ya Mlimani City, ya Mlimani City unaijua.
Yeah. Red carpet makupendeza.
Thank you so much kwa Haugens Kisanga, our man behind camera, ametisha kinoma noma, lakini asante pia kwa Raisa Mtitu, our producer.
Yep. Sana.
Asante pia kwa Tei.
Asante. Unajua ukipewa unafanya hivi.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Kiroho safi.
Na asante pia kwangu.
Ziza mwenyewe unaweza kumuita Ziza Mona kwenye page yake ya Instagram, unapita pale unakutana na mapicha fulani hivi, au unaweza kusema Ziza mwenyewe access zake. Sasa hizo access tunazozisema, pita pale kutana nazo, utaona mtoto fulani hivi, pita pita.
Kwenye Instagram This is Tay, make sure unaona mengi na kama itakupendeza sana zama zako DM kule, kaseme Tei, kwa watoto wa kike tu Tei niteke.
Yeah. Yeah. DM. Unaweza kuslide DM. Na mimi nateka, nateka, nateka.
Bye bye.